Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Sio maneno yangu bali ni maneno ya Mtume Paulo akizungumza na kanisa la Wafilipi. Ni kauli mbiu yetu asubuhi ya leo tunapokuletea habari hizi moja kwa moja kutoka katika majengo makuu ya Kizazi cha Yesu yaliyoko hapa jijini Mombasa. Niite Isaiah Juma.
Nami niite Abraham mwana wa Kisekwa, na ni matumaini yangu kuwa wewe na jamii yako mubuheri wa siha na bado mnalizungusha gurudumu la aushi. Naam, ni vigezo vingi ambavyo serikali imeweka ili kupambana na maradhi ya homa ya COVID-19, lakini sisi tumekuja kuambia kwamba dunia ni mapito tu, na ni sharti ukapate kusanitize moyo wako na neno la Mungu, ukapate kujivika barakoa ili upate kuepukana na virusi vya dhambi.
Pia nakushauri kwamba uweke social distancing na baraza la wenye mzako, maana Biblia inasema kaa mbali ama usijiweke karibu na watu wenye mzaa. Nakukaribisha tena mara ya pili tena katika ibada hii ya leo. Unapojiunga nasi, karibisha ndugu, jirani, rafiki na mtu yote yule aliye katika nyumba yako
Naam, ni fursa hii napenda kuchukua kumleta kwenu askofu mkuu na mwanzilishi wa kanisa la Kizazi cha Yesu, Nabii Jeremiah Mugondiso, akapate kutupatia neno la leo. Karibu katika ibada.
katika ibada.
Shalom Aleichem, watazamaji wote kokote mliko, natumaini Mwenyezi Mungu amewalinda na kuwahifadhi tangu tuachane mpaka leo. Nataka tuombe na tuendelee na somo ya leo. Baba Mwenyezi Mungu, tukushukuru kwa ulinzi wako na kibali umetupatia. Si kwamba sisi ni wema kuliko wale ambao wametuacha. Imechukua mkono wako na kibali chako kutuhifadhi na kutulinda mpaka leo. Tunasema wewe ni Ebeneza. Bwana, bariki ibada hii inapowafikia wasikizaji na watazamaji, iweze kugusa mioyo yao na kufanya mabadiliko katika maisha yao. Mimi ni chombo tu, nitumie kuwa baraka kwa watu wako. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba. Somo la leo linaitwa End Time Prophecy ama unabii wa siku za mwisho, na inahusu divine transformation ama mageuzi ya kiungu, yale Mungu anataka kuyafanya katika dunia hii. Kwa hivyo tutaenda kusikia Mungu anatuambia nini kwa siku hii ya leo. Siku za Bwana ni nyakati hizi, wenye imani tumewekwa kati, imani yetu ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie, nataka kwako shetani hapana, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Naimba vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie, Bwana naomba unisaidie. Watazamaji, hizo ni nyimbo tuliimba miaka ile ya 70 tulipokuwa tunaanza kuelewa kwa vizuri kwa undani mambo ya wokovu na mambo ya kumjua Yesu. Tulikuwa tunaimba tukitafuta kufikia watu wamjue Yesu, na tulikumbana na visa mbalimbali, na tulihubiria watu tukaambia kwamba dunia itakuwa mwisho, na kweli watu wamengojea miaka mingi na wajaona mwisho wa dunia. Lakini Mungu ametupatia wakati, si kwamba mwisho haujafika. Dalili ambazo tumepewa tunaanza kuziona, na katika sasa tunako katika hii corona era, tunaona baadhi ya dalili ambazo zilitabiriwa na manabii hata kabla ya kuja kwa Yesu Kristo duniani, wakasema dunia itakuwa. Kwa hivyo Nataka twende tumsikie Nabii Isaya akituambia katika Isaya 24. Tutasoma kifungu kwa kifungu kuanzia kifungu cha kwanza hadi 6, na tusikie vile Mungu alitabiri katika nyakati hizi ambazo tuko nayo hii mwaka huu ambao tuko nao sasa.
Isaiah 24:1-6. Behold, the Lord maketh the earth empty, and maketh it waste, and turneth it upside down, and scattereth abroad the inhabitants thereof. And it shall be as with the people, so with the priest, as with the servant, so with his master, as with the maid, so with her mistress, as with her buyer, so with the seller, as with the lender, so with the borrower, as with the taker of usury, so with the giver of usury to him. The land shall be utterly emptied and utterly spoiled, for the Lord hath spoken his word. The earth mourneth and fadeth away, the world languisheth and fadeth away. The haughty people of the earth do languish. The earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Therefore hath the curse devoured the earth, and they that dwell therein are desolate. Therefore the inhabitants of the earth are burned, and few men left.
Okay. Tumesikia kwa lugha ya Kiingereza yale Nabii Isaya alitabiri yatatokea katika wakati huu. Wakati ule hakuna mtu alikuwa anajua kitu kama corona ama COVID-19. Hakuna mtu alikuwa anajua hiyo. Na Nabii Isaya aliona hii mwaka tuko nao 2019 na 2020. Aliona miaka hiyo kabla ya kuzaliwa kwa Masia Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na katabiri akasema kwamba God will make the earth empty and waste. Sio shetani atakayefanya hiyo kazi. Anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya dunia iwe tupu na iwe imeharibika. Imekuwa tupu na imekuwa imeharibika. Ukiangalia vitu ambavyo vinapitia saa hii, unaweza kuhesabu vifo vya watu wanakufa kila siku. Tunapewa namba siku baada ya siku. Hakuna miaka tumeweza kuhesabia watu wanaokufa. Lakini leo tunahesabia watu wanaokufa siku baada ya siku na wale ambao wanaambukizwa na virusi vya corona. Na ajabu ni kwamba hakuna msaada kwa mwanadamu. Na Biblia inasema kwamba he will scatter abroad the inhabitants. Atawatawanya binadamu wanaokaa duniani kila sehemu. Leo naona corona imetawanya watu kila mahali. Unaona vile hata katika nchi, mfano hapa kwetu Kenya. Mimi niko Mombasa. Na sasa siruhusiwi kwenda Kilifi, siruhusiwi kwenda Taita Taveta, siruhusiwi kwenda Kwale ambapo ni hapa tu ni Koniferi, siruhusiwi kwenda. Na wao pia hawaruhusiwi kuja Mombasa kwa sababu kila mmoja anaogopa kwamba atashikishwa corona ama atashikisha mtu mwingine corona. Sasa tumekuwa scattered, tumetengwa. Na kila mtu amesema, ameambiwa kwamba stay at home, kaa nyumbani. Unaona unabii unatimia kwamba kaa nyumbani. Tumeskata kila mtu katika nyumba yake, kila mtu amejificha. Biblia inasema kwamba Mungu atafanya dunia ukiwa, utupu. Ukihesabu watu ambao wanakufa, utaona kweli unabii huu unatimia. God is scattering people abroad, and the inhabitants of the world are being scattered all over, and they are being killed by this virus every day. The earth is becoming empty. Dunia inakuwa tupu kwa sababu ya maradhi haya ya corona. He will judge the priest and the people alike. Hata makuhani, sisi makuhani, sisi manabii, maaskofu, hatuko maapostol, mitume, hatukuachwa nje. Biblia inasema hukumu ni ile ile. Na tunaona kwamba Hata ile ambayo inamshika mshirika inamshika hata mchungaji. Kwa hiyo wachungaji tumesema kwamba tumeambiwa kwamba sisi pia tujihadhari, maana Mungu amemwaga hukumu kwa kila mmoja, na sote tumetengwa na washirika wetu, hawaji kama makanisani, hatuendi manyumbani mwao, kwa sababu kulingana na sheria, hasa kama unazingatia, ni kaa nyumbani. Kaa nyumbani, tulia, osha mikono, funika mdomo, ukae nyumbani, utulie na familia yako. So hukumu hiyo imehusu kila mtu, na hakuna mdogo wala hakuna mkubwa. Biblia inasema he will judge the servant and the master alike. Yule anayekufanya kazi nyumbani, mfanyikazi wako, house girl, house boy, maid wa pale, kila mtu anahukumiwa the same judgment, haibagui. Kila mtu anahukumiwa the same, kwa sababu ni siku za Bwana, ni siku zinakaribiwa Yesu kurudi duniani, ni siku zinakaribia mwisho wa ulimwengu unafika mwisho. Na kama dunia haishi sasa, mwisho wako unakuja. Wewe utakuwa wapi? Wewe unayesikiza na hujamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Inasema kwamba he will judge the maid and the mistress. Hata wewe mama, huyo msichana anayekufanyia kazi nyumbani, unamtukana, unampa sima ya jana kiporo, unafanya nini na nini, unamwambia mambo mengi, unamistreat maybe. Huyu msichana atahukumiwa tu sawa na wewe. Wewe hutasazwa kwa sababu wewe ndio boss. Korona inaweza kupata wewe ikawacha huyo house girl akawa yuko salama. Kwa hivyo hukumu hii ya Mungu haibagui mkubwa na mdogo. There's no boss. Hivi tumenyoshwa, tuko sambamba, kila mtu yuko sawa. Vyeo havitusaidii tena, pesa hazitusaidii. Tunaona huko Italy watu wanatupa mapesa barabarani, maana wana pesa lakini haziwezi kununua uzima, haziwezi kununua uponyaji, haziwezi kununua dawa ikawasaidia. Kwa hivyo wanaona pesa haziwasaidii tena, wanazitupa barabarani, hazina maana. Nyinyi matajiri ambao mna hela mnaringa nazo, ujue kwamba wakati umefika ambao sasa pesa itakuwa haina maana, haina maana, utahukumiwa the same. Wale ambao mna maduka, mna ma supermarket, mnauza vitu mbalimbali, Biblia inasema the Lord will judge both the buyer and the seller the same. Wewe unaotuzia vitu ama saa ingine unaficha vitu dukani, Wewe unafanya mambo fulani fulani. Hata nyinyi ambao mnapewa vyakula mgawanyo na serikali, hata wale ambao mmepewa ile mgao ya pesa mgawanyie raia, wengine mnabagua, wengine mnasema you are not qualified, wengine mnaficha hiyo vitu hafikiwi raia, raia wanalia hapa na pale, badala ya kuuliwa na corona, wengine njaa ndio inawaua. Yaani Mungu ameskata watu, wengine wamekuwa scattered na mafuriko, wengine wamekuwa scattered na landslide, wengine wamekuwa scattered na locust. Watu wametawanywa kila mahali, hapa na pale, hapa na pale. Wewe huwezi kuniambia kwamba unabii wa Isaya haujatimia. Chukua Biblia yako, soma, chukua kalamu yako, underline hiyo unabii, uone yale yanatimia saa hii na yale nabii Isaya aliona miaka hiyo kabla sisi hatajulikana tutakuwa wapi. Hakukuwa na nchi hata hakukuwa na nchi kama Kenya wala nini nini Amerika. Hizo nchi zilikuwa bado hazijagawanywa, bado tu nchi ilikuwa ni hiyo, dunia ilikuwa ni moja. Manabii wanaona na wanasema vile mambo itakayokuwa. Anasema kwamba he will judge the lender and the borrower. Hata wale ambao mnakopesha watu pesa, wale wenye mabenki mmepatia watu maloni. Ninashukuru kwamba serikali yetu hapa Kenya imetunusuru ikasema, wale ambao mmekopesha pesa mjue sasa uchumi umeharibika, kazi zimepotea, msianze kunyang'anya watu mali zao kwa sababu hawajalipa. Atalipa na nini? Mwenyewe hana kitu cha kulipa, atalipa na nini? Atakulipa nini? Hata wale ambao wengine hata sheria zingine zinapitishwa ngumu ngumu, ukipatikana huna mask katika mahali pa raia unaambiwa kwamba utoe shilingi 20,000.
20,000 atatoa wapi? Na hata kama wewe serikali ndio mtumia shilingi transfer ya shilingi 2,000 ndio apate kuweka ugali mezani. Leo akishikwa 20,000 atatoa wapi? Hizi zingine zingekuwa adjusted tu, watu akatoa kama 1,000, angaa kuwa remind tu wavae hiyo vitu. Unaona sheria imekuwa kali na uchumi umekuwa hakuna. Kwa hivyo hata ile loan ambayo tunaambiwa kwamba tusifanye hivyo, nashukuru sana serikali yetu, namshukuru rais sana kwa sababu ametusaidia sana. Hata akasema watu wa moto msikate watu moto wakati wa corona, tafadhali. Watu wa maji msifanye haraka kukata wakati wa corona, kwa sababu hatuwezi kujisaidia, hatuendi nyumbani. Hata wale wanafanya kazi wanaambiwa wakati wangu fanya kazi nyumbani. Nasikia wengine wamekatwa mishahara. Yaani dunia inafanywa utupu, inasukwa sukwa, na hii ni divine action, si kitendo cha shetani, si kitendo cha mwanadamu ambao unaweza kulaumu fulani ndiye amesababisha, fulani amesababisha. We take the whole blame sisi wenyewe tunahukumiwa kwa sababu tumemsahau Mungu, tumemwacha Mungu, tumedharau maagano ya Mungu, maneno ya Mungu. Mungu alipotubariki tumemwacha, tumefuata utajiri wetu, wenye madigrii, wenye elimu, wenye mali wanajipiga vifua, mimi nina ile na ile, naendesha gari kubwa, nina nyumba za ghorofa, nina ile na ile. Tajiri maskini akija kwako unamuona si kitu, akifanya kazi kwako wengine hawalipi, wafanyikazi wanawatesa, wanawanyima ujira wao. Sasa tumeletwa sambamba, tumeletwa kwenye the same boat. Wewe tajiri, wewe maskini, tuko mahali pamoja. Tukigonjeka hospitali ni zile zile tu zetu za mtaani hapa, upelekwe mahali kokote, upelekwe mbali. Ukifa, ukidedi, hakuna heshima, hakuna watu watakuja kwako wengi kwa sababu wewe ni mkubwa sana, na wengine watakuja wachache kwa sababu huyu ni mdogo sana. Watakaokuzika tunaambiwa na 15,000 tena wa jamii yako, atakaokuzika wewe mdogo ni wale wale. Rafiki, hii ni mambo Isaya alitabiri, lakini wengine wanaona sijui nini. Kwa hivyo wale ambao mnakopesha watu, hasa wale ambao God will judge the taker of the usury and the giver of the usury, wale wenye kutoa riba na wale wenye kuchukua riba, wenye kukopa riba ama Shylock. Wale mnakopesha watu Shylock, nyinyi hamjulikani na serikali sana. Kwa hivyo nyinyi hamkaambiwa mambo. Pengine umefika ulikopesha mtu wewe Shylock, usimnyang'anye mali yake saa hii wakati wa corona, na usipandishe hiyo kiwango cha interest ya Shylock ambayo mnachukua 40% wakati wa corona. Mimi najua hiyo maneno, na mimi kama nabii wa Mungu namwambia msirundike watu mizigo, maana hawana pesa saa hii. Simamisha hiyo 40% yako mpaka corona iishe. Huyo baba, huyo mama atakulipa pesa zako. Usiende kumnyang'anya blanketi yake alale kwa baridi. Usiende kumnyang'anya televisheni yake asione matangazo, asione dunia vile inaenda, kwa sababu ulimkopesha pesa na zinazaa. Saa hii mambo ya kuzaa tuweke kando, tupigane pamoja kama vile viongozi wanatuambia wakati huu tushikane pamoja na tuweze kushikana pamoja. Kwa hivyo hata nabii Isaya aliona miaka hiyo kabla mimi hamjafanya hiyo, akasema kwamba tutahukumiwa sawa sawa. Kwa hivyo wewe unayekopesha huna na huyo anayekopa pia hana. Usimwambie mimi pia nadaiwa nataka kulipa. Hana na wewe huna. Kwa hivyo sote tuko level moja, tunajajiwa the same. Tuhurumiane na tuweze kuwa sambamba kila mmoja na mwingine. Na Biblia inasema the earth mourneth and faded away, dunia inaomboleza na inayoyoma, inatoweka, inapotea. Na ndio unaona sio corona peke yake. Leo tunaambiwa hata maafisa wetu wa usalama tunasikia wamesombwa na mafuriko wakiwa katika harakati ya kuleta ulinzi kwa raia, pia wao they were not spared. Kwani usingojee sasa mimi kwa sababu nimeosha mikono niko salama, nimevaa maski niko salama, nimejipimwa, nimetoka negative niko salama. Kifo kiko kila mahali kinakutafuta.
Maficho tu tunaweza kujificha tu ndani ya Yesu peke yake. Wewe unayesema hakuna Mungu, wewe kafiri unayesema hakuna Mungu, hakuna mahali utaenda. Saa hii umeletwa sambamba na wengine, utajua kwamba kuna Mungu. Na kama ulisema science ndio Mungu ama elimu yako ni Mungu, tuletee tu suluhisho ya sasa. Kwa hivyo tujue kwamba ni vile tulivyomkana Mungu ndivyo sababu tumekuwa hivyo, na dunia inaomboleza, hakuna wa kuifariji. Dunia inaomboleza na hakuna awezaye kuifariji. The earth is defiled and became because they have broken the law and changed the ordinances, broken the everlasting covenant. Sisi tumebadilisha sheria, tumevunja maagano, everlasting covenant. Niliwafundisha wiki iliyopita kwamba Mungu aliweka covenant ya mwisho, akasema alikuwa shahidi kati yako wewe na mke wa ujana wako unayemtendea mambo ya hiana. Hiyo ni everlasting covenant. Niliwaambia katika somo la wiki jana na juzi kwamba Mungu alisema si vyema mtu kuwa peke yake. It was not good for man to be alone. Akamtengezea Hawa, hakumtengezea Adam mwingine, alimtengezea Hawa mwanamke. Na Mungu hakumpa Adam bibi bure, kama vile saa hii hatupei wanawake bure, tunatoa mahari dao. Na Adam naye ilibidi atoe ubavu wake ndio Mungu amuundie bibi. Kwa hivyo Adam alikuwa anakumbuka ubavu wake, anajua kwamba imenigharimu ubavu wangu, it has costed my rib to get this woman Eve. So he was very, very careful with his wife, and that's why he did not leave her to die alone. He decided to eat the fruit so that they may die together, because she was not given for free. It costed him a fortune, a rib, to get that wife. Kwa hivyo wale ambao wengine mnaoa tu wasichana, mnarokota rokota barabarani, mnawadanganya danganya barabarani, ndio mnaringa nao, rudi kwenu, mlango ni ule, unaweza kwenda, naona wangapi hii wa kuonaona njiani ambao hakugharimu chochote, rafiki, watakugharimu mambo mengi sana. Kwa hivyo Mungu alisema agano la everlasting covenant, it was not good for you to stay alone, and it is not good for you to marry another man. It is not good for you to marry another woman. Mungu alisema si vyema. Na leo hata nyinyi wenye vituo vya national televisions mnatuletea mambo mengine, mnatuletea vipindi vingine. Unaona mwanamke anasema yeye ni mchungaji na yeye anafanya vitu ambavyo ni vya hiana, anafanya vitu ambavyo ni vya hiana, havina mambo. Anafanya kwamba yeye anapenda wanawake wenzake na yeye ni pastor. Hata unaona wazee wazimu wanasema ati Paul alikuwa gay, mtu mzima kabisa na heshima zake. Paul angekuwa gay angeandika mambo ya magei kwenye Warumi, akasema kwamba wamewacha maadili ya Mwenyezi Mungu, wanaume na wakiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa watu wanabadilisha mafundisho ya Biblia, wanakufuru mitume wa Mwenyezi Mungu, wanakufuru neno la Mungu. Dunia itasimama namna gani? Mungu atafurahi namna gani? Lazima Mungu atafute kuiangamiza dunia. Kwa hivyo, kwa sababu tumevunja maadili, tumevunja maagano, tumevunja hata tamaduni, tumevunja hata mila. Biblia inasema the curse has devoured the earth and the people are being burned and only a few men are left. Kwa sababu ya hiyo laana, the curse has devoured the earth and the people are burning. Na ndio unaona sasa watu wanakufa na corona wengi, na wengi wao wanachomwa kwa sababu hata makaburi ya kuwapokea sasa imekuwa ni nadra. Rafiki, mambo imekuwa ni magumu, mambo imekuwa so tough, the people are burning. Zamani nilikuwa nahubiri Injili nikiwa kijana, miaka ile tulikuwa na uhuru wa kuhubiri kila mahali, tulikuwa tunafanya mikutano ya nje. Nilikuwa nakutana, mimi nilikuwa ni kijana mdogo miaka hiyo, nakutana na walevi, watu wazima kuliko mimi, wanaambia we kijana, tunakuona mwembe tayari, Tunakuona kule Changamwe unahubiria watu, unasema ati Mungu atachoma wenye dhambi, atachoma walevi. Wakamwambia, unajua Biblia inasema njia endayo motoni ni pana sana na ile inaenda mbinguni ni nyembamba sana. Nyinyi ni wachache sana, sisi ni wengi sana. Hata Mungu akiwasha moto, sisi ni majority, ni wengi, tunaweza kujolea hiyo moto wa Mungu ni kazima. Rafiki, sasa hebu wewe kojolea corona ishi, kama unaona kwamba unaweza kuzima moto wa Mungu na kibinadamu, hebu weza kuzima hii moto unawaka sahihi ambao unadevour watu na kuangamiza watu. Tumgeukie Mungu, tuache mambo mengi. Nyinyi ambao mnakunywa na kulewa na kuwa na vitu vingi vingi, unajua wengi ambao wanashikwa sana na ugonjwa hii tunaambia ni wale wanakunywa na wale ambao wanavuta sigara na wale ambao wanafanya vitu kuongeza mizigo kwa mapafu, kuongeza mizigo kwa mwili ambao sio maadili ya Mwenyezi Mungu, ndio pia wanaathirika sana kuliko wale wengine ambao ni wa kawaida. Kwa hivyo, hebu kama wewe huwezi kuacha hii vitu, tunaweza kukuombea na Mungu anaweza kukusaidia, kwa sababu laana imeweza kushika dunia yote, na laana inaleta kwamba binadamu wanachomeka, wanachomeka. Na huu ni moto, vile niliimba hapa, majaribu ni moto unachoma imani yetu. Majaribu ni moto, korona ni majaribu na ni moto. Umelete moto nyumbani, watu hawapatani, watu hawaelewani. Ninawapa pongezi wale landlords ambao wamehurumia wapangaji wao na wale matajiri ambao wamehurumia wafanyikazi wenu na mkuweza kwamba hamtawafuta. Je, kuna matumaini? Sitakuacha katika suspense. Ninakwambia kwamba kutakuwa na matumaini. Wacha Nabii Job atupatie wazo la mwisho ninapokwenda tamati ya mafundisho yangu ya siku ya leo. Tunasoma katika Job mlango wa 14 na kifungu cha 7.
Job 14:7. For there is hope of a tree, if it be cut down, that it will sprout again, and that the tender branch thereof will not cease.
Je, kuna matumaini? Mti ukikatwa unaweza ukachipuka tena? Biblia inasema ndio, kuna matumaini. Mti unapokatwa huweza ukachipuka tena, ukatoa tena miti nyingine ikaendelea hivyo. Kwa hivyo kuna matumaini. Hata korona ikitufinya sana, kuna matumaini. Sio mwisho wa dunia. Wewe ambao unapitia katika hii hali ngumu, nakwambia kwamba ni kama mti unakatwa, kazi yako imekatwa, ajira yako imeisha, biashara zako zimefilisika. Wale wachungaji kama sisi, makanisa yetu yamefungwa, mapato imekuwa hakuna. Lakini mchungaji mwenzangu, nakutia moyo kwamba kuna matumaini. Usife moyo, usiwache kuhubiri Injili, usimwache Yesu, usianze kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu na vituko vya ajabu ajabu, ukisema huyu Yesu yuko wapi? Mbona haniokoi na hii mambo? Mbona tuko sawa sawa? Isaya ametuambia kwamba tunahukumiwa sambamba, kila mtu anahukumiwa sambamba. Tunapitia mateso mbalimbali. Tunaambiwa kwamba Yesu atakapokuja mara ya pili duniani ya kuwanyakua watu wake, kutakuwa pia na ile mambo ya kuteswa, mateso makali makali makali. Baadhi ya mateso ndio haya ambayo inatangaza kwamba Yesu anakuja, inatufanya tufanye it is just making us to adjust ourselves. If we had forgotten God, if we had forgotten to pray, if you have forgotten to fast and pray, if you have forgotten to read the word of God, if you had forsaken going to church again, it is making adjustment so that we adjust ourselves and then go back to the altar, go back and seek the Lord, repent of our sins and the trespasses, and seek the face of the Lord. He is merciful despite of his wrath. He said he will remember mercy. Hata kama Mungu amekasirika sana katika hasira yake kali, anasema kwamba nitakumbuka rehema, nitakumbuka rehema, ataturehemu. Kwa hivyo kuna matumaini. Na sasa usiseme kwamba basi hata korona itaisha, watu wameanza kufungua vitu fulani fulani. Tumesikia Spain watoto wameanza kwenda kucheza nje, wameruhusiwa. Tunasikia nchi zingine zimeanza kupunguza mambo. Na kuambia hii haikusipea watu. Nimeona waziri mkuu wa Uingereza amerudi kutoka hospitali, alipitia ICU. Nasikia ule wa Russia pia ameambukizwa.
Na wale wengine wengine. Hii haiwachi mkubwa wala mdogo. Hakuna hospitali sasa ya mkubwa wala ya mdogo. Kila mtu kumtegemea Mungu. Na ukitoka ndani utakuwa salama. Sasa kama mtu una matumaini, unajua ule mti ambao unatoka sio ule original tree. Kwa hivyo wewe usikae carelessly, uache kufuata maadili unaoagizwa na idara ya afya, uanze kuishi tu carelessly na kufanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu unakaa nyumbani, kwa sababu huna pesa, kwa sababu huna msaada. Nakwambia kwamba hiyo usifanye mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu zile miche zinazotoka si ile original tree iliyokuwa. Ule mti ulikuwa original, ukishakatwa, ushatengezwa mbao, umefanyisha furniture, ama umechomwa mkaa, watu wamepikia jikoni, ama umekuwa kuni zimepelekwa jikoni, zimepika chakula. Sasa hii inachipuka ni new generation. Kwa hivyo huenda wewe usiwe miongoni mwao wale watakaobakishwa na corona. Wewe usipokaa vizuri na kumtegemea Mungu, huenda usiwe mmoja wale ambao watachipuka. Ni watoto wako watabaki na wajukuu wako watabaki, wale miche imechipuka kutoka kwa mti wewe. Kwa hivyo wewe jichunge, uhakikishe kwamba utabaki salama na Mungu atakupa usalama. Kwa hivyo viongozi, sisi sote katika serikali, katika kanisa na wale wa dini mbalimbali, sote tujue kwamba tuko duniani na dunia inapohukumiwa sote tunahusika. Basi sote tutafute uso wa Mungu na tuombe msamaha, Mungu atusamehe na aweze kutuondolea hili janga na turudi katika business zetu za kawaida. Nasema kabla sijaondoka, ikiwa uko hapa hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nakwambia dunia inaomboleza, dunia inaisha. Kabla wewe hujaisha, siku yako haijafika, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe unapitia hali ngumu ya uchumi, ya kipesa. Sisi wachungaji tunajua tunapitia hali mbalimbali. Wengine tumepoteza washirika, wengine tumepoteza nini? Washirika wetu wamepoteza ajira, washirika tumepata yale na yale. Wengine wetu tumetegemea, tumekuwa na washirika kwenye KPA port. Mmesikia hiyo port iliathirika sana. Watu hata wakawa sasa wapendi ku associated na port, lakini nawaambia kwamba hiyo port pia itachipuka upya na mtatamani kuja ndani yake. Wacha sasa hivi mnaepa epa, hatuwezi kwenda Mombasani, hatuwezi kwenda Mombasani. Bado Mombasa itakuwa sawa, Mombasa itakuwa raha kwa sababu Yesu yuko in control. Na sisi tuko hapa Mombasani tunamuomba Mungu aliye hai aweze kuponya Mombasa hii ambayo tuko ndani na muitamani tena na iwe tena Mombasa raha. Aponye Kenya hii na watalii wamiminike tena na biashara na uchumi uinuke tena. Kwa hivyo nitaombea hayo yote, nitaombea kazi yako, nitaombea uchumi wako na Mungu atakufanyia muujiza. Kabla ya hapo, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko hapo, inamisha kichwa chako, nitaomba na wewe. Rudia nyuma yangu. Sema, Baba Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako na kuomba unisamehe. Bwana Yesu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisamehe makosa yangu yote na uniponye magonjwa yangu yote, pamoja including corona. Uniponye na unipe msamaha na unipe uzima wa milele. Baba, katika jina Yesu Kristo, naombea mtazamaji wangu ambaye Baba biashara zake zimefungwa, biashara zake zimefilisika, amefutwa kazi, ambaye amefukuzwa nje ya nyumba yake, ambaye anapitia hali ngumu. Ninaombea wachungaji wenzangu ambao washirika wao wamepotea tangu watoke kukataa kuja kanisani, wengine wamepotea, wengine wame backslide. Baba, wachungaji wanapitia hali ngumu, hawana income. Ninaombea wachungaji wote, Bwana wafungulie mlango, watumie kunguru, awapatie riziki kama vile ulivyonitumia nilipotoka mahali hapa. Ninakuomba utumie wachungaji wote ambao makanisa yao yamefungwa na hawapati riziki tena, watumie kunguru awapelekee riziki, watie moyo Baba, wa encourage wachungaji, maana wanapitia hali ngumu. Wengi wao hawapati msaada kutoka kwa serikali, hata zile cash transfer wachungaji wanaambiwa they are not qualified. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe unajua watumishi wako, uwakumbuke wakati huu wanaopitia majaribu wanayochoma kama moto. Tunajua bado wewe uko in control na utafanya yale ambayo binadamu hawezi kufanya. Ninakushukuru nikiamuru pepo la korona kuhama dunia hii yetu, kuhama nchi yetu na kuacha watu wako walio ICU, walio hospitalini, walio katika quarantine. Katika jina la Yesu ninatangaza uhuru wenu, ninatangaza uponyaji wenu, muweze kuwekwa huru na mrudi manyumbani mwenu na mrudi makazini mwenu katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Receive your miracle in Jesus' mighty name. May God bless you. May God keep you till we meet again next week by the grace of God. Shalom, shalom, shalom. Thank you very much for giving me time.
Huyo alikuwa Nabii Jeremiah Mugondison akituletea mada ya unabii wa siku ya mwisho. Ni unabii ambao ama mada ambayo imekuja wakati mwafaka, wakati dunia inakabiliana na janga la COVID-19.
Basi ewe Mkristo, ningependa kukumbusha kwamba Biblia inasema usilale, maana adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu ndani ya moyo wako, na hizi ni ishara za siku za mwisho. Basi tazama juu, maana ukombozi wako karibu.
Pia nakushauri kuwa kama una mapendekezo, maoni au ujumbe wote ungependa kutuma katika mission hii, unatuma katika nambari au information zifuatazo.
Ukitaka kupata ushauri kutoka katika nabii, ukitaka kutuma ombi lako spesheli, au ukitaka kupata pendekezo lolote, ungeweza kutuandikia harafa katika nambari yetu ya 0728445003. Nitarudia tena 0728445003, au unaweza kutuandikia barua pepe katika tovuti letu la jgcmheadquarters@gmail.com.
Na kwa mfano mtu ana matoleo ya aina yoyote, sadaka, fungu la kumi au matoleo ya aina yoyote, angependa kutuma, atatuma katika nambari gani?
Basi kutuma matoleo yako, sadaka, fungu la kumi au akaunti ya kanisa, unaweza kutuma katika nambari ya M-Pesa 0728445003 au katika nambari ya benki itakayopita katika runinga yako.
Kumbuka JGCM iko kwa mtandao wa Twitter @JGCM_Kenya, vile vile JGCM_Kenya katika mtandao wa Instagram. Katika mtandao wa Facebook pia tunapatikana at Jesus Generation Crusaders Mission.
Basi unaweza kutupata video zetu katika mtandao wa YouTube JGCM Jesus Generation Crusaders Mission. Unaweza like, subscribe, share na unaweza bonyeza kengele pale wakati tunapoweka video mpya, basi utakuwa wa kwanza kupata ujumbe.
Tukutane wiki ijayo wakati na muda kama huu, lakini before to end this show tungependa kuomba na nyinyi, na ningependa ndugu Abraham tena kwa mara nyingine tena aweze kutuombea tunapomaliza.
Basi ewe Mungu mpendwa, tupate kwenda mbele za Bwana katika neno hili la maombi. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii ya leo, kwa siku njema ambayo umeifanya, tutafurahi na kushangilia milele. Ewe Mwenyezi, tunakushukuru kwa neno ulilotupatia siku ya leo. Mfalme wa ajabu, umetukumbusha kwamba hizi ni siku za mwisho, unabii wako umepita, ewe Bwana, na sio kwamba tunatazamia tu kuona siku hiyo, bali tunatazamia kukuona wewe utakapokuja kutunyakua sisi kama wateule uliotuchagua. Ewe Mfalme wa ajabu, ukatulinde, ukatufunike na damu yako. Wiki hii tunayoingia, Mfalme wa ajabu, ukatufunike na ukuu na upeo wako, ee Jehova, ukatulinde na maradhi yote na majanga yanayoendelea katika ulimwengu huu, ee Bwana. Tunapoendelea kukutazamia wewe, sifa na utukufu zitakurudia wewe, Mfalme. Tunaomba haya katika jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini.
Amen. Basi kumbuka wewe ni mtu wa maana na sisi sote ni watu wa maana, na karibu katika ibada wiki ijayo, na hii ni Kizazi cha Yesu.